Vitu ambavyo havieleweki.
Yaani vitu ambavyo havieleweki kwa picha hivi na kwa namna gani, unaweza ukatuelezea zaidi?
Nilikuwa najifungua ilizi. Nilikuwa siku ya kwanza nimefungua ilizi ni mafundo manne. Nikajifungua tena ilizi ilikuwa na fundo moja. Nikajifungua tena msumari wa bati. Nikajifungua kichwa cha nyoka imefungizwa kwenye kitambaa. Nikajifungua na chupa ambayo ilikuwa kuna dawa ndani yake.
Sasa unaweza labda ukaelezea ilikuwa inachukua siku ngapi au baada ya muda ngapi unaenda kujifungua vitu kama hivyo?
Yaani ile ya kwanza ilipotoka baada ya wiki, nakaa wiki kawa sili, sinywi maji, sipate haja kubwa, haja ndogo, tumbo utafikiri mtu mwenye mimba. Nikijifungua ndo napata nafuu.
Yaani kabisa ulikuwa unasikia kama mtu mjamzito na uchungu kabisa, ni kama mjamzito alivyo, au ulikuwa unajisikiaje hivyo?
Ndiyo, yaani nikitaka kujifungua nauma uchungu kabisa kama wa kuzaa.
Na tumbo kabisa ulikuwa unaliona ni kubwa kabisa pia.
Ni kubwa kabisa.
Yaani ukiligusa unasikia kabisa, yani aliingii ndani linakuwa kabisa gumu, yani tumbo linakuwa gumu kabisa.
Ndiyo, ni kubwa, ni gumu kabisa.
Na hapo kwa hiyo baada ya kujisikia hivyo inachukua kwa takriban kama siku ngapi afu unajifungua hivyo vitu?
Siku 3
Siku 3 baadaye ndio unakujifungua.
au siku 4.
Au siku 4. Sasa kabisa hebu tuambie sasa, na ulivyokuwa unajifungua labda kuna vitu vilikuwa vimeandikwa kwenye hivyo picha, kwenye hiyo misumari, au ulikuwa unavionaje?
Ile ilizi ya mara ya kwanza ilikuwa na mafundo manne.
Ndio.
Fundo la kwanza ilikuwa ni picha yangu mimi ya pasipoti na picha ya kuna mwanaume mmoja hivi. Fundo la pili ilikuwa kuna dawa ya kama ni kijiti fulani hivi, alafu kuna barua. Fundo la tatu ilikuwa kuna kama mainzi fulani hivi, wadudu fulani hivi, alafu na dawa ya unga.
Ndio.
Ya mwisho ni dawa tu ya unga.
Sasa hebu tuambie hivyo vitu vyote vilikuwa vimekuchukua muda ngapi kwa unajifungua kila siku, ni kwa miaka mingapi hiyo hali ilikuwa inakusumbua?
Hiyo hali imenisumbua kama ndani ya mwezi mmoja hivi.
Ndani ya mwezi mmoja. Sasa lakini pia unasema kwamba tumbo lako lilikuwa linavimba. Je, sasa hivi baada ya maombezi ya Nabii Tesha tumbo lako nalionaje?
Sasa hivi tumbo langu iko vizuri, nakula, nakunywa maji, naenda haja kubwa, haja ndogo kama kawaida.
Sasa ulipokuwa unajifungua hivi vitu kabla ya mtoto, wewe mwenyewe ulikuwa unajisikiaje ndani ya moyo wako pia na mume wako na familia nzima?
Mimi nilikuwa najisikia vibaya sana kwa sababu sikuwa sifanyi kazi. Alikuwa anafanya kazi mume wangu kazi zote.
Ndio. Sasa hebu tuambie baada ya kuja kwa Nabii Linus Tesha nini sasa kimetokea kwenye maisha yako?
Mimi tangu nije kwa kweli hapa nashukuru Mungu, nilikuwa sipati hata usingizi. Sasa hivi nalala vizuri, nafanya kazi zangu vizuri. Sema kwa maombi ya leo,
Ndio.
wakati anaomba, wakati tuna kanyaga ardhi, nimesikia mwili wangu umeanza huko chini kama kubaridi fulani hivi, imeenda mpaka mgongoni, ukaja mpaka juu.
Ndio.
Alafu baadaye nikaonekana kama mkubwa kama tembo. Alafu baadaye nikasikia kama harufu ya damu mdomoni.
Sawa, sawa.
Ile hali ikaachia ikakimbilia kwenye mguu. Sasa hivi nashukuru Mungu nimekombolewa, namshukuru Nabii Tesha.
Ndio.
Nashukuru kwa maombi yake, kwa kweli nakombolewa, Mungu ambariki.
Sasa je, labda kuna wengine wanaweza kusema labda kwamba hivyo vitu kwa unaigiza kujifungua labda pia na maombezi Nabii Tesha anaombea kwa gharama, unawaambiaje pia watazamaji wanaokusikia wanaokutazama sasa hivi?
Amna, sio kuigiza, ni kweli kabisa, kwa sababu ushahidi mume wangu, kuna wabibi fulani yupo wakati nauma ule uchungu tu ile ilisi ya mara ya kwanza, kuna mbibi amemwita akaja akaniambia, vipi mwanangu?
Ndio.
Nikamwambia nauma tumbo. Kwa hiyo nikienda kwenye siku zangu naenda mwezi nzima. Akaja akaniambia mwanangu vipi? Nikamwambia nauma tumbo. Akasema ngoja nikucheki. Baadaye aliponicheki akaniambia mbona njia imefunguka kama mtoto anataka kutoka. Baadaye dakika kama 3 hivi ndio ilizi kaanza kutoka.
Sawa. Kwa hiyo sasa hivi unategemea nini sasa baada ya maombi ya Nabii Linus Tesha?
Sasa hivi nashukuru Mungu kwa kweli. Mungu ambariki.
Amen. Amen. Labda baba una chochote cha kusema au cha kuongezea chochote sasa we kama wewe mzee?
Kwa kuwa mimi nimeshukuru Mungu, baada ya kuja hapa kwa Nabii Tesha tumekombolewa.
Ndio. Ndio.
Namshukuru Mungu, Nabii Tesha, Mungu ambariki sana.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amina.
Asanteni sana.